Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Kwa wakati mwingine unaweza ukaanza kumwogopa mtu ambaye anakuja na ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuyasaidia maisha yako, na ukamtenga ukamweka mbali. Ukishafanya hivyo, shetani anatengeneza mazingira ya kukupeleka moja kwa moja kwenye chumba cha upweke. Chumba cha upweke. Usikubali kuingizwa kwenye chumba cha upweke na shetani. Haijalishi umefika kwenye kiwango gani cha kukata tamaa. Haijalishi umefika kwenye kiwango gani cha kuvunjika moyo. Usikubali kuingizwa kwenye chumba cha upweke na shetani. Ninakuombea madhabahuni, usikubali kuingizwa kwenye chumba cha upweke. Sio sehemu nzuri, sio sehemu ambayo itakusaidia kuja kutoka kiurahisi. Ni sehemu ambayo ina minyororo, ni sehemu ambayo unafungwa fahamu zako, na ukishafungwa fahamu zako maanake ni kwamba shetani amekuweza tayari. Hakuna kitu cha kimungu utakisikia na utakielewa.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi, hakuna mlima mrefu hawezi uhamisha.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili yako, nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, ameendelea kututunza, ameendelea kutupa kibali cha kipekee sana madhabahuni, na tunazidi kuona wema wake kwenye maisha yetu. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bado tunaendelea na utaratibu wa kulijua kusudi la maisha yetu, kwa nini tupo duniani, kwa nini tunaishi mpaka sasa, nini tunatakiwa tukifanye, na Mungu ametudesign kwa aina gani ya kufanya kitu gani hapa duniani. Kwa hiyo pointi ambazo tunaendelea kuzifundisha ama maarifa ambayo tunaendelea kuyaachilia yanazidi kutukusanya na kutuleta kwenye maana moja ya kulijua na kuliishi kusudi letu. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu tutaelewa. Ninavyozidi kukufundisha hivi na Roho Mtakatifu anavyozidi kuachilia mafundisho pamoja na kitabu ambacho tutaanza kukiachilia muda si mrefu, maana yake halisi ni kwamba utakuwa umepata package kamili ambayo itakusaidia kujielewa na kujitambua wewe ni nani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilipata muda wa kuzungumza kidogo na nimeelekezwa Roho Mtakatifu alitupa maelekezo kuhusiana na roho za uchungu, na tunatakiwa tuombee hili jambo kwa sababu roho ya uchungu ni ile hali ambayo inamzuia Mungu kutenda kwenye maisha yako. Na anachokifanya shetani ni kuhakikisha anaweka uchungu ndani yako ili usipate muda wa kutosha wa kumtafakari Mungu. Kwa sababu nikusaidie hiki kitu, ukiwa na uchungu ndani yako sio rahisi kupata muda mzuri wa kusoma neno la Mungu. Ukiwa na uchungu ndani yako, umeumizwa, wakati mwingine hautajisikia hata kwenda ibadani, kanisani. Ukiwa na roho ya uchungu ndani yako, wakati mwingine hata kwenye ratiba za kuomba unaweza usiombe kabisa. Au ukiwa unaomba unaweza ukajikuta wewe ni mtu wa kulia na kulalamika, una sentesi za kulalamika, kwa nini mimi Mungu, mbona umenifanyia hivi, mbona umenisahau, mbona umeniacha? Sijui kama unanielewa vizuri. Yani hautakuwa na ule utaratibu wa kumtafuta Mungu kwa moyo wako na kujinyenyekesha mbele zake. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo shetani wakati mwingine huwa anatumia hii mbinu ya kuhakikisha anaweka roho ya uchungu ama anaweka shina la uchungu ndani yako ili upoteze nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Na akifanikiwa hapo na wewe ukashindwa katika hilo jambo, maana yake halisi ni kwamba shetani amekupata na ataanza kuyaendesha maisha yako vile anavyotaka yeye. Ataanza kuyaharibu maisha yako. Maana yake ni kwamba ukishakuwa na shina la uchungu ndani yako ama roho ya uchungu, utaanza kuwachukia watu, utaanza kujiona mpweke, hautaki kuwasiliana na watu, unatamani ujifungie, unachukia watu wengi sana, labda kwa sababu mtu fulani alikutendea kosa, unajikuta unawajumlisha wote, unaona wanaume wote hawafai, unaona wanawake wote hawafai, unaona wazazi hawafai. Yani kuna ile hali unaanza kuchukia mabosi wote. Na hiyo anaitengeneza shetani ili aendelee kukuweka kwenye hali ya upweke. Na ukiingia kwenye saiko yake, ukiingia kwenye mipaka yake ya upweke, maana yake halisi ni kwamba ameshakupata. Atakachokifanya ni kuhakikisha sasa, hii ni series nzuri sana, isikilize vizuri. Atakachokifanya akikuweka kwenye chumba chake cha upweke ama kwenye mipaka yake ya upweke, ataanza kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa ni kama vinakupa faraja. Ataanza kutengeneza vitu ambavyo ni kama vinakupa furaha, vinakupa amani, lakini sio kweli. Sio kweli. Na hapa ndo watu wanaanzaga kutengeneza Tabia mbaya kwenye maisha yao zinaanziaga hapa. Tabia mbaya nyingi zimezaliwa kwenye hali ya upweke, zimezaliwa kwenye mazingira ya upweke, na huu upweke umetokana na roho ya uchungu ambayo ilikuwa ndani ya mtu, na shetani akapambana ikachipua ile roho. Huyu mtu akaanza kuchukia watu, akaanza kujitenga, hataki kwenda hapa, hataki kufanya hiki, hataki kushirikiana na wengine, kwa sababu anahisi watu wote ni wabaya, anahisi hawa ndo wamemtendea vibaya, kwa hiyo hataki kuendelea nao au hataki kuendelea na watu wa aina nyingine, akidhani kwamba ni wale wale. Kwa hiyo unajikuta taratibu unaingia kwenye chumba cha upweke, na ukishaingia kwenye chumba cha upweke, shetani anakufungia mlango hapo. Nisikilize, hizi ni mbinu za rohoni kabisa, na haya mambo yanaendelea rohoni. Sikiliza nikusaidie hiki kitu. Ukishafungiwa kwenye chumba cha upweke na shetani, maana yake halisi ni kwamba sasa si unakuwa mpweke, hauwezi kufanya kingine chochote. Anaanza kukuletea vitu, anaanza kukuletea picha za ajabu, anaanza kukuonyesha vitu vya ajabu, uanze kuvitazama. Anaanza kukuletea chuki ndani yako, uanze kuwachukia watu. Anaanza kukuletea dharau ndani yako, uanze kuwadharau watu. Kuna vitu, kuna tabia ambazo ni mbaya sana zinaanza kutengenezwa katika chumba cha upweke, katika chumba cha upweke. Na mwisho wa siku ukizidiwa sana, huyu shetani anachokifanya ni kuhakikisha haupati msaada wa kimungu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukizidiwa sana, ukizidiwa sana, ndio unakutana na watu wanatamani kujiua, au wengine wanajiua kabisa. Mtu anaamua kujinyonga, mtu anaamua kunywa sumu. Unanielewa vizuri? Yote huyu mtu aliingizwa na shetani kwenye chumba cha upweke. Chumba cha upweke sio chumba cha kujaribu. Mungu akusaidie sana. Chumba cha upweke anachokitumia shetani kwa ajili ya kufungia watu wengi sio sehemu ya kujaribu, kwa sababu utakapoingizwa mahali hapo, kutoka inahitajika neema kubwa sana. Inahitajika neema kubwa sana. Mungu wa mbinguni akusaidie. Roho Mtakatifu anataka amsaidie mtu, na huenda tayari umeshafungiwa kwenye chumba cha upweke. Huenda tayari umeshafungiwa mahali kabisa kabisa. Huenda tayari umefungiwa kwenye chumba ambacho hauoni tena msaada wa mtu mwingine. Hauoni msaada wa watoto, hauoni msaada wa wazazi, hauoni msaada wa ndugu, hauoni msaada wa biashara wala wa kazi unaoifanya. Ni kama unajiona peke yako hapa duniani, labda wewe na kivuli chako. Nisikilize nikwambie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Hiki kitu sio cha kawaida na hautakiwi kukichukulia kawaida. Usi-entertain hali ya upweke ndani yako. Usi-entertain hali ya uchungu. Nilikusomea kwenye kitabu cha Waebrania 12:15 vile ambavyo tatizo la shina la uchungu linatokana na nini? Linatokana na neema ya Mungu kupungua. Na neema ya Mungu ikipungua, manake shina la uchungu linachipua ndani yako. Shina la uchungu likichipua ndani yako, hali ya unajisi inaingia ndani yako. Hali ya unajisi, unaanza kuharibikiwa, dhambi zinaanza kupenya, kuna milango ya dhambi inaanza kufunguka ndani yako, unaanza kuingiza dhambi, unaanza kuingiza tabia mbaya, unaanza kupokea mashauri ambayo sio mazuri na yanaharibu maisha yako. Ukishafika kwenye chumba cha upweke, swala la kuendelea kuliishi kusudi lako linaishia hapo hapo, na swala la kuendelea kulitafuta kusudi lako linaishia hapo hapo. Na hapo ndipo shetani anakuwa amekukamata. Sasa nikusaidie kitu. Haya maarifa wakati mwingine yanakuwa marefu sana, na Roho Mtakatifu natamani na ninazidi kumwomba akufundishe zaidi ya kile nilichokizungumza mimi, aendelee zaidi. Unaposikiliza haya mafundisho, unapotenga muda wako, usisikilize kawaida, usisikilize tu unafanya shughuli zingine unasahau. Sikiliza kwa kuzingatia. Unaposikiliza haya mafundisho, Roho Mtakatifu afungue ufahamu wako wa rohoni, afungue sikio lako la rohoni, uhakikishe unapata na kupokea zaidi na zaidi ya kile ambacho nimekufundisha hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu na anataka yasaidie maisha yako. Anataka kuvushe mahali. Wengi tumekamatwa hapo, tukubali tukatae. Tunaweza tusijionyeshe kwa watu, tunaweza tusiseme kwa watumishi ambao Mungu amewaita kwa ajili ya maisha yetu, lakini ukweli unabaki pale pale. Tupo kwenye vyumba vya upweke. Shetani ametukamata hapo, na yote ni kwa sababu tumeentertain shina la uchungu. Tumeendelea kuendekeza ule uchungu ndani yetu, tumeshindwa kusamehe, tumeshindwa kuachilia, tunajikuta tumeendelea kuubeba ule uchungu. Tukiubeba ule uchungu, tutaanza kuchukia watu, si tu waliotutendea ule uchungu, lakini mpaka wengine tunadhani kwamba ni wale wale, kwa sababu kuna kauli moja ya Kiswahili nasema, ukishang'atwa na nyoka utaanza kuogopa hata jani. Sijui kama unanielewa vizuri. Maanake ni kwamba kama kuna mwanaume alishawahi kukutendea ubaya au kama kuna mwanamke alishawahi kukutendea ubaya, utaanza kuwaogopa wanaume wengine na utaanza kuwaogopa wanawake wengine. Na hapo hapo Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Kwa wakati mwingine unaweza ukaanza kumwogopa mtu ambaye anakuja na ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuyasaidia maisha yako, na ukamtenga ukamweka mbali. Ukishafanya hivyo, shetani anatengeneza mazingira ya kukupeleka moja kwa moja kwenye chumba Cha upweke. Chumba cha upweke. Usikubali kuingizwa kwenye chumba cha upweke na shetani. Haijalishi umefika kwenye kiwango gani cha kukata tamaa, haijalishi umefika kwenye kiwango gani cha kuvunjika moyo, usikubali kuingizwa kwenye chumba cha upweke na shetani. Ninakuombea madhabahuni, usikubali kuingizwa kwenye chumba cha upweke. Sio sehemu nzuri, sio sehemu ambayo itakusaidia kuja kutoka kiurahisi. Ni sehemu ambayo ina minyororo, ni sehemu ambayo unafungwa fahamu zako, na ukishafungwa fahamu zako maanake ni kwamba shetani amekuweza tayari. Hakuna kitu cha kimungu utakisikia na utakielewa. Ndio maana leo hii watu wengi tunapowaambia wasome Biblia wanahisi ni kitu cha kupoteza muda. Leo hii tukiwaambia watu watoe sadaka wanahisi ni kitu ambacho labda kitawafilisi au wanachezea pesa zao. Leo hii tukisema watu waende kanisani washiriki ibada wanahisi wanapoteza muda, bora waende kwenye mishe zao. Lakini ni shetani amefunga fahamu zao. Hawa watu hawajitambui, hawajitambui kabisa. Roho Bwana akusaidie mahali ambapo umekamatika na umeingizwa kwenye chumba cha upweke, Mungu aingilie kati na kukusaidia. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea. Nguvu za Mungu kutoka mbinguni ziingilie kati na kukutoa. Huenda umekamatika pabaya sana na unatamani utoke, unashindwa. Na hii yote inatengeneza zile dhambi ambazo wakati mwingine unajaribu kuziacha unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaziacha dhambi ambazo zimetengenezwa kwenye chumba cha upweke na ukafanikiwa kuziacha wakati we bado ungali katika chumba cha upweke. Ni lazima utoke, shetani akuachilie, nguvu za Mungu zikusaidie utoke kwenye chumba cha upweke, na baada ya hapo utapata msaada wa kimungu, na ukishapata msaada wa kimungu ndipo utaachana na hiyo dhambi. Leo hii watu wanaanguka wanasimama, wanaanguka wanasimama. Dhambi za uzinzi, dhambi za uongo, dhambi za wizi, dhambi za rushwa mbalimbali, vitu mbalimbali viovu watu wamekuwa wakizifanya, kutazama picha mbaya, wanatamani kuacha, wanajaribu kuacha, wanashindwa. Hauwezi ukaacha ukiwa bado upo kwenye chumba cha upweke. Katika jina la Yesu ninakuombea, katika jina la Yesu, minyororo ambayo shetani ameitumia kwa ajili ya kukukamata na kuhakikisha hautoki kwenye chumba chake cha upweke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninatangaza uhuru, natangaza uhuru ndani yako, natangaza uhuru, nguvu za Mungu. Yule malaika anayetumwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Mungu, na yule malaika ndo anakwenda kwenye chumba ambacho umekamatika na dhambi ambayo imeendelea kukushika na kukamata maisha yako, unashindwa kutoka, vitu ambavyo unatamani kuviacha na unashindwa, kwa jina la Yesu Kristo. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, na lolote linawezekana kwa kila anayeamini. Kwa maombi tunazidi kuomba. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba lolote, tukiomba lolote, tukipaza sauti na kuomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anatenda ili Baba atukuzwe. Baba, katika jina la Yesu ninamuombea mama huyu ambaye amekamatika kwenye chumba cha upweke na anatamani kutoka, anashindwa, labda kwa sababu ya uchungu ambao umeingia kwenye moyo wake. Ninamkabidhi baba huyu mikononi mwako katika jina la Yesu. Wewe unajua maisha yake, unajua wapi alitegwa na akaanguka, amejikuta yuko kwenye chumba cha upweke. Asante kwa sababu kuna tangazo la habari njema ya kwamba unakwenda kuwafungua wafungwa wote, na hili neno Bwana likapate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Nazungumza na binti huyu ambaye amekamatika, shina la uchungu limeendelea kuchipua ndani yake, kwa jina lipitalo majina yote ninatangaza ukombozi kwa huyu kijana, natangaza ukombozi kwa kila aliyeshikiliwa na dhambi yoyote na anatamani kuiacha na imekuwa ngumu kuiacha. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe unayetenda Bwana, ni wewe unayetuwezesha, ni wewe unayetusaidia Bwana, ni wewe unayetupa nguvu mpya ya kustahimili, unatupa ujasiri wa kutoka kwenye vifungo vya adui, vifungo vya mateso, vifungo vya ibilisi, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna nguvu za giza ambazo zimetumika kukamata familia hii na inashindwa kutoka, inajihisi bado ni wapweke, wamefungiwa mahali fulani, katika jina la Yesu nami ninayafungua. Kama Bwana uliwasaidia Paulo na Sila wakatoka katika gereza ripo kiri andarabosi, ninawatoa watu hawa Bwana, unawafungua kwa jina la Yesu Kristo katika vifungo mbalimbali ambavyo walikamatwa kutokana na roho za uchungu ndani yao, katika jina la Yesu nami ninatangaza uhuru ndani yao. Umenituma nitangaze uhuru ndani yao, umenituma nitangaze uhuru kwa wafungwa, umenituma nitangaze habari njema kwa watu wote. Na sikio hili Bwana ambalo limeruhusu kusikiliza maombi na mafundisho haya, kiri andarabosi, unamkomboa Bwana mtu huyu. Ipo nguvu ambayo inapita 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 na kuwasaidia hawa watu. Ipo nguvu ambayo inapita kwenye sadaka zao. Ipo nguvu ambayo inapita Bwana kwenye masikio yao. Ipo nguvu ambayo inapita kwenye juhudi ambazo wanaendelea kuzionyesha katika mafundisho, wanaendelea kuzionyesha katika kwenda ibadani na kushiriki ibada. Bwana, taratibu unaanza kumkomboa huyu mtu, taratibu unaanza kumfungua huyu mtu Bwana, unamtoa, Unamuombea mtu huyu, unamtoa kwenye hiki kifungo, unamsaidia Bwana, unampa nguvu mpya, unamwezesha Bwana, unamwepusha na mabaya yote katika jina la Yesu. Imarisha hatua zake Bwana, imarisha hatua zake Bwana anapopanda ngazi ya kutoka katika chumba cha upweke katika jina la Yesu. Ukaweke nguvu yako ya kumtoa, ukaweke nguvu yako ya kumtoa anapotoka Bwana. Ninaona unawatoa watu wako, ninaona unawakomboa watu wako, ninaona unawatoa watu wako Bwana. Waliokamatwa na dhambi unawatoa, waliokamatwa na roho za madeni unawatoa, waliokamatwa na roho za mauti unawatoa, waliokamatwa na roho za uchungu unawatoa Bwana. Unawakomboa watu wako wanaoteseka kwenye ndoa Bwana, unawatoa katika roho za mateso Baba, katika jina la Yesu, katika jina lipitalo majina yote. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwaminifu. Hata sasa unaendelea kuwatoa watu wako, hata sasa unaendelea kuwakomboa watu wako kutoka madhabahuni. Tunaenda kuwaita nje, tunaenda kuwakomboa Bwana, tunaenda kuwakomboa kwa nguvu zako, maana si kwa akili zetu, maana si kwa nguvu zetu, maana si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa jina lako Jehova, ni kwa jina lako Mfalme, ni kwa jina lako Riko Riandarabosi, katika jina la Yesu. Wasaidie watu wako Bwana, wasaidie watu wako Bwana. Wakati mwingine wanatoka kwa maumivu, wanatoka kwa maumivu ni kwa sababu minyororo inatoka, minyororo inakatika, mahali wamefungwa na kamba, wanatolewa Bwana kamba zao. Bwana, kama ulimsaidia Lazaro na ukamtoa katika kaburi siku ya nne, ndipo ambapo unakwenda kuwatoa watu wako ambao wamekamatika na wamefungwa. Wengine wamefungwa na sanda, wengine wamefungwa na minyororo, wengine wamefungwa na kamba, wamefungwa na vitu mbalimbali, na hivi Bwana vinatumika kama dhambi. Wamefungwa na vifungo vya dhambi, vifungo vya maovu. Baba, fungua fahamu zao, Baba, fungua fahamu zao, wajue ya kwamba uko Ebeneza, wajue ya kwamba wewe unawapenda, wajue ya kwamba ulimtoa mwanao wa pekee akafa kwa ajili ya maisha yao, akafa kwa ajili ya maisha yao. Wanatakiwa Bwana wakombolewe, ni watu wako Bwana. Ulimwaga damu yako Yesu kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu, ulimwaga damu yako Bwana na ulikubali mateso yote kwa ajili ya kuwakomboa watoto wako, kwa ajili ya kuwasaidia watoto wako Bwana, na ukawakomboe. Ninawaombea, ninapaza sauti kama kuhani wako Bwana, na ukawasaidia watoto wako kwa jina la Yesu, na ukawakomboe watoto wako kwa jina la Yesu, na ukawape neema mpya ndani yao Bwana, ukawape ushindi mpya ndani yao Bwana, ambao utakabili Bwana vita walizonazo kwenye familia, vita walizonazo makazini, vita walizonazo kwenye biashara, vita walizonazo na wengine. Riko riandarabosi Baba, katika jina la Yesu ninatamka ukombozi na ushindi ndani yao, ninatamka ushindi ndani yao katika jina la Yesu. Komboa watu wako Jehova, saidia watu wako Jehova, saidia watu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akubariki sana kwa kushiriki ratiba hii ya maombi. Mungu akubariki kwa sababu umekuwa mwaminifu na chochote ambacho unakifanya madhabahuni kama kanuni ya kimungu madhabahuni, Mungu asinyamaze kwenye maisha yako. Kama Mungu alitupenda kwa matendo, nisikilize hiki kitu Roho Mtakatifu amenifundisha. Kama Mungu alitupenda kwa matendo, na matendo ambayo aliyatenda ni kumtoa mwanae. Hakutupenda kwa maneno, alitupenda kwa matendo, na sisi tunapaswa kumpenda kwa matendo. Alichokifanya ndo tunatoka tukifanya. Alimtoa mwanae wa pekee, ilikuwa ni tendo dhahiri kabisa, na sisi tunapaswa kumpenda Mungu kwa matendo. Tunampenda Mungu kwa matendo kwa namna gani? Usiache kwenda ibadani, usiache kuamka na kuomba, usiache kutengeneza ratiba za maombi, usiache kutengeneza ratiba za mifungo, usiache kumtolea Mungu sadaka madhabahuni. Haya ndo matendo ambayo Mungu anayataka. Anayataka haya matendo. Huwezi kumpendeza Mungu wakati unaishi tu kwa maneno. Unasema unampenda Mungu lakini hautendi kile ambacho anakuelekeza kukitenda. Anasema tuombe, anasema tusiache kukusanyika, anasema tufunge, anasema tutoe sadaka, tutoe zaka. Haya ni maelekezo ya madhabahuni. Zingatia sana na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha unaendelea kufuatilia mafundisho haya kwenye channel zetu, kwenye mitandao yetu ya kijamii, ili uzidi kujengwa zaidi katika kumjua Mungu wako, na tunazidi kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki na akutunze kwa ajili ya utukufu wake. Shalom.